Kuendelea kukumbatia utamaduni na kuhakikisha kwamba watoto wao wanafuata nyayo zao. Hii inafuatia wasiwasi kuhusu upotevu wa utamaduni ambao unachukuliwa pole pole na utamaduni wa Magharibi. Akizungumza kijijini Kamisian katika kaunti ya Kericho wakati wa kuwapokea wavulana ambao wamerejea kutoka kwenye ubatizo, mbunge wa Pokot Kusini David Pkosing alihimiza jamii kuendeleza utamaduni ikiwa ni pamoja na wanaoishi nje ya nchi. Emily Korir, mzazi anayeishi Australia, alisema pamoja na mumewe Bernard Korir waliona ni bora kuleta mtoto wao nyumbani kupashwa tohara ili wafunzwe na wazee kuhusu utamaduni wa jamii hiyo. Wavulana hawa walikuwa sehemu ya wavulana 100 kutoka jamii hiyo ambao walifanyiwa tohara huko Karen hapa Nairobi.
Means a brother. So kimwoe kongoi en Menjo.
Agreed not to do it when he was born. We had that chance in Australia to have him be circumcised there. But my husband said, Amache murenik. And I said, I support you. Because if this is what Menjo can produce, I wanted it for Bradley. And I am so proud, Bradley, that you have done this. Culture wins. And that is what has happened. Culture has won.
Encouraging our young people, tumeongelesha hawa, tumesema wachana na nyumbani, waje tuanzie Nairobi na kuingia London na America, na watu wasimame huko viti dunia ile. Kuna Mkisii alipita America na tuka celebrate during Jamhuri Day. I was in State House. Tunataka Mkalenjin mwingine anakuwa Australia, anakuwa MP, alafu tunakuja kucelebrate hapa Nairobi.
Je, mtazamaji unajua